Sio kuona nani kwangu. Toka, toka, toka mshenzi mkubwa. Hivi unajua maana ya toka nyumbani?
Baba, mimi nimefanya nini?
Umeshapoteza hela zangu nyingi, halafu umefeli mtihani.
Baba.
Toka nakwambia, toka wewe. Shanzi nini? Siwezi kukaa nyumbani kafuga malaya hapa.
Mume wangu, mume wangu, mume wangu.
Nini?
Kitu gani kilichokufanya umfukuze mtoto?
Nimemfukuza kwa sababu kapoteza hela zangu nyingi, nimepoteza hela zangu nyingi, halafu mtihani na feli maana yake nini?
Sawa mume wangu, japokuwa ametumia pesa zako nyingi, amefeli mtihani, ila sio pa kufikia hata kumfukuza mtoto. Ataenda wapi mume wangu? Eh?
Hivi wewe ujue huyu ni mke wangu. Baada ya kufa mamako nimemuoa huyu. Kwa hiyo namtegemea huyu, si ndio? Ndio alikuwa hapa nyumbani.
Mume wangu, huko unakoongea unafikia mbali kabisa. Kaa fikiria, huyu ni mwanao. Umeelewa mume wangu? Kufeli mtihani sio kufeli maisha. Huyu ni mtoto wako. Leo unamfukuza utampeleka wapi? Au labda ataenda wapi mume wangu?
Mbali mke wangu ni mbinguni, ufiki mpaka ufe. Mimi sitaki kumuona huyu.
Baba, nisamehe.
Sina msamaha na wewe. Sina msamaha. Mimi sio Yesu au nani. Sina msamaha hapa. Toka.
Majirani zangu wote wanasikia unamfukuza mwanao. Watazania vipi? Mimi si mama yake mlezi. Eh? Watanichukuliaje?
Usije kaa kama mlio wa mbuzi na ng'ombe. Unaelewa? Maana walikuwa wamepaka kwenye fuso wapelekwa Dar es Salaam. Baada ya kuona mataro usiku ng'ombe akasema taoni hiyo. Mbuzi akasema kama taoni mambo yeye, kama taoni mambo yeye, kumbe hajui anaenda kuuzwa.
Mwanangu, twende huko huko.
Sasa nadhani mshanielewa hapo. Mnapokana kubwa mseme mnavaa ndala kabisa. Kwanza ni matusi. Umeelewa? Alafu kunjua sura yako. Unajua siku ya furaha haipendi kwa umekunja sura mwanangu. Nimefurahi. Sasa mwanangu, nimefurahi sana kwa jinsi ulivyofanya vizuri kwenye mtihani darasani. Sawa mama?
Ndiyo.
Na mtihani wa form 3 ujitahidi ufanye maradufu ya hapa. Umenielewa?
Sawa mama, nitajitahidi.
Na wewe Mona, nataka na wewe ujitahidi ufuate mfano kaka yako, kwa dada yako.
Mama! Mama!
Koko.
Kumbe mko huko nyuma, mimi nahangaika kuita huko.
Maana hiyo sauti mpaka unatushtua. Kulikoni mwana?
Ba mdogo yupo.
Hayupo, kulikoni?
Sasa Mona kaniletee panga kule chumbani kwa mama.
Wewe, hebu tulia kwanza.
Mona kaniletee panga.
Mama, tulia. Hilo panga vipi?
Sasa mama, haiwezekani mimi kila siku naenda shambani navuja jasho. Alafu mbuzi wao mzembe wanaenda kula mazao yetu. Alafu sasa tunaachia kizembe, tunawaachia tu. Mona kaniletee panga nikuoneshe. Kaniletee panga. Mona kaniletee panga.
Wewe, usisubutu kuinuka hapa kama mama yako. Tafadhali mwanangu, basi kaa chini kwanza tuongee.
Sasa mama, tuongee nini wakati mazao yetu shambani yameliwa?
Sasa yani unataka mimi mama yako? Si nakwambia kaa chini tuongee. Sawa, mazao yameliwa. Nitaenda kwa mwenyekiti, nitampa taarifa hii.
Mwenyekiti mwenyewe yule kijana mama kalisishwa ajielewi. Unaenda na shida yako hakutatulii.
Ni sawa, mwenyekiti kalisishwa ni kijana mdogo, lakini kwa sababu ni kalisishwa hela ni kazi yake, basi atafanya kazi yake ipasavyo.
Mona, nimesema kaniletee panga chumbani.
Panga hapa haliji, na siku ya leo sitaki uniharibie, univuruge kichwa changu. Umenielewa? Sitaki kabisa. Siku ya leo nina furaha. Sasa wewe uje hapa sijui panga sijui, sitaki, nimekwambia. Kaa chini tuongee.
Kwa mama, mazao yote yanaliona fly, si ndio?
Maswala mazao kuliwa niachie mimi, nitaenda kuonana na mwenyekiti.
Fly ipi mama? Fly ipi?
Oh. Na furaha mwana nani dadako Johan amefaulu, amekuwa msichana wa kwanza darasani.
Mimi nikadhani labda akatolewa posa. Kwa kama dada yangu kafaulu mama, mimi unajua mama mimi nakushangaa. Wewe unathamini socks unaacha kiatu. Mazao ile shambani wewe unasema una furaha kisa huyu hapa jua ni kafaulu. Sasa huyu kama kafaulu sisi tunashiba. Tunashiba? Tunashiba?
Dili mwanangu. Sipendi dharau. Mimi ni mama yako, ninapoongea napaswa unisikilize. Kwa hiyo unanidharau mimi mama yako? Yaani mimi naongea, wewe unaongea, unashindwa kunisikiza mama yako ninavyoongea. Kama sio dharau ni nini hasa?
Mama sio dharau huyu hapa mimi nilikuwa nategemea aolewe tupate na mimi nipate ng'ombe za kuolewa. Sasa unaponiambia si kufaulu unanichanganya.
Hey, mama wewe. Kwa hiyo Joani huyu akiolewa ndio wewe upate pesa za kwenda kulimisha ile shamba lako au?
Na nioe mama kwa sababu umri unakwenda na mimi nipate mahali ya kuolea.
Eh?
Nani aolewe? Si olewe na wewe kama unaona mazuri.
Mfumua.
Wewe mjinga wewe. Tafadhali usivue kichwa changu. Naomba toka kufuata mbuzi.
Sawa mama, lakini huyu hapa sio kusoma, huyu wa kuolewa. Sasa unakaa kusomesha mtoto wa kike hii, matokeo yake kesho na kesho kutwa anakuja na mimba hapa nyumbani.
Wewe pumbavu kweli. Toka hapa kafuata nani mbuzi kule shambani.
Ndio, lakini mama wa kuolewa huyu.
Olewa mwenyewe.
Toka hapa. Kafuate mbuzi sasa hivi.
Hivi mama, kila siku matatizo kwetu tu, kwa nini?
Mwanangu wewe acha tu.
Yaani mimi shida itaisha lini Yesu?
Asimisa kama polu wala kansakara. Abeji wakaku mama. Eh, mama, shikamo.
Unamsalimia nani wewe? Unamsalimia nani?
Sina kwa mke mamangu. Kwani mimi nimekosea nini mamangu?
Ulikuwa wapi tangu asubuhi? Sina kuuliza wewe ulikuwa wapi?
Mimi nilikuwa shamba kwa mamangu.
Ulikuwa shamba la wapi? Mimi mwenyewe nimekuja shambani, mbona sikukuona?
Mimi nilikuwa kule chini mama, nilikuwa najisaidia.
Hai, tuachane na habari za kujisaidia za huko shambani. Na mambo ya umbea ulianza lini? Habari za umbea. Nakuuliza wewe, umbea ulishaanza lini?
Mama, mimi mbea?
Ulimwambiaje bibi Kijacho?
Mama, mimi sijasema, haki ya Mungu. Muulize hata Kasuleji kule kwao bondeni, kamuulize mama yangu, haki ya Mungu sijasema mimi.
Na hivi sasa hivi hapa ndani huli, hautakula hata kidogo, hata tonge moja. Maana naongea maneno, wewe unaenda kuyasambaza mtaani. Utaenda kula huko unakupeleka umbea. Sawa, ingia ndani ulale.
Mimi siendi mama.
Hapa uli. Ndani kulala. Mbavu nikakufungie na huko. Gani hili ambalo halielewi. Umbea umbea mtoto wa kiume unapiga umbea usiku usiku. Tunaniitia hapo. Ona kwato zake. Mshenyewe magumu. Shoka lenyewe amenitupia. Alafu anakuja ananiambia nyoko nyoko. Shinga wewe.
Wewe. Sasa nitafuta mtoto kumbe upo huku. Toka saa 11 tulivyoamka kumbe umejikalisha tu huku jamani. Tumeenda kwa mjomba. Kumbe umejikalisha huku kweli. Sungeitika lakini umetusumbua hivyo.
Tunaenda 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 tumefika huko akachoropoka, alivyochoropoka tu akanibusu mwa afa akanipa hela.
Hebu acha utani bwana, umekuaje?
Alafu kesho harusi yangu, afu hata sina shela, nitazima ya mama. Nimegaini au nivae kaniki.
Mungu wangu. We mzima lakini eh?
Eti wananichagua, wanataka nichague niwe mbunge wa Somalia, wakati wenye changu nanitosha. Si mimi mwenye kitu nanitosha.
Mama! Mama! Mama!
We ndimu ya maji, ndimu ya maji, ndimu ina maokote, ndimu ya maji, ndimu ya maji, ndimu ya maji, ndimu ina maokote, ndimu ya maji, ndimu ya maji, ndimu ya maji, ndimu ina maokote, ndimu ya maji. Karibu mama, karibu, leta shida zako.
Hapa kwa mganga Kimwaga hakuna kinachoshindikana, ongea.
Hivyo. Sasa mimi mganga nimekuja. Shida yangu kubwa tatizo nyumbani kwangu kuhusu binti yangu.
Toa sauti mama, toa sauti. Toa sauti, mizimu ikupokee, toa sauti mama.
Binti yangu alikuwa ni binti maridadi sana mtoto. Lakini muda mchache tu baada ya kufaulu mtihani nikashangaa tumelala asubuhi kuamka fyatu.
Ongea mama, nakusikiliza. Lete habari, lete habari.
Ndio hivyo mwanangu kafyatuka akili ghafla tu, sielewi tatizo nini.
Wewe unatakaje? Wewe unatakaje?
Madhumuni yalionileta hapa, unisaidie tu mwanangu apone baba.
Lakini mama, swala lako ni gumu sana. Lakini kwa mganga Kimwaga akishindikani kitu mama. Hapa umefika.
Saidie mwanangu apone.
Haina shida, nitakusaidia. Kwa unataka rudi katika hali yake ya kawaida.
Ipo.
Mama, lakini muna ugomvi mkubwa sana nyinyi. Sasa cha kufanya mimi nitakusaidia. Sawa, mimi nitakupa dawa. Ila kabla sijakupa dawa, labda nikuulize, mchawi wako unamjua?
Na kama ningemjua nisingekuja hapa mganga. Ndio maana nimekuja hapa ili nimjue.
Vizuri. Safi sana. Mama, mchawi wako hayuko mbali sana na wewe. Mchawi wako yuko karibu sana. Ila humjui.
Niambie baba, ndo nataka nimjue mimi huyo.
Sadakta. Mama, huyo mtu ni jirani yako. Hayuko mbali sana na wewe. Huyo mtu yuko karibu sana na wewe. Huyo mama ni mweupe mweupe hivi, ni mtu mzima. Matatizo yote ndio kasababisha yeye.
Mweupe mweupe.
Ni mweupe mweupe hivi mama, mtu mzima, mtu mzima kidogo.
Ndio alomloga mwanangu. Hey!
Mama, kwa mizimu hahitaji kuinuka. Kaa hapa bado hatujamaliza. Usiwe na munkari mama, kwa sababu huyo mama yuko vizuri na amejizatiti kisawa sawa. Ukienda ovyo ovyo hata wewe unaweza ukapoteza maisha vile vile. Tofauti na jinsi unavyofikiria. Usiende haraka haraka. Cha kufanya mimi nitakupa kinga, kwa sababu huyo mama yuko vizuri, ameaga na anakifanya anachokijua. Nadhani umenielewa.
Ndiyo mganga.
Ndimu ya maji, ndimu ya maji, ndimu ina maokote, ndimu ya maji, ndimu ya maji, ndimu ya maji, ndimu ina maokote, ndimu ya maji. Mama, nakupa dawa,
Sawa mganga.
ila kuwa makini sana. Kamata, hiki ni kijiti, lakini ni dawa hii. Nadhani umenielewa.
Ndiyo.
Masharti yake mama, umkoroge kwenye chai awe anakunywa, na isitoshe hicho kijiti umwekee kwenye maziwa.
Huyu mkwenye mazi.
Hayo ndiyo maziwa. Kila anapokwenda awe nacho, na kila anachokifanya hakikisha awe nacho, kisianguke. Ukikikata hicho kijiti umekikatikia. Ukikikata kimekukatikia na wewe. Ukitunza hicho kama unavyojitunza, mambo yataenda sawa.
Sawa mganga.
Unaweza ukaenda. Zingatia masharti. Nadhani umenielewa.
Ndiyo mganga, nimeelewa.
Usigeuke nyuma.
Haya mganga.
Unaweza ukageuka kiti.
Sio matamu. Na maziwa tamu.
Bora nimekuona kabisa. Wewe.
Haina maziwa.
John.
Mbona nitazama?
Moja usikie na maziwa.
Acha bwana wewe, acha utani bwana, mimi nimejia jibu langu.
Na maziwa.
Wewe kiasi tunakueleza nakupenda, mbona unielewi?
Chapati zenyewe bado.
Sasa chapati, mambo ya chapati hayahusiani na swala ninalo kuja kukuambia bwana. Mimi nataka uwe mpenzi wangu.
Mandazi bado, chapati wamemaliza zote.
Sasa mambo ya chapati yamekujaje? Hebu acha utani bwana. Mbona wasichana siku hizi mnalingalinga hivyo? Au mimi unipendi?
Wamepita.
Nimemwagiza waliobaje.
Wamepita hao, nasikia wameenda kukata visa ndio Marekani wote.
Jua ni vipi?
Fatima akaniambia ati nimsindikize leba.
Leba? Sasa ukafanya nini mambo ya leba? Hebu achana hayo bwana. Hebu niambie tu kama unanipenda na mimi nijue napendwa. Mimi hapa kijijini nipo peke yangu tu yani.
Umevaa mwavuli.
Sasa mimi nivae mwamvuli hii ni kofia bwana. Wewe vipi?
Sasa mimi nataka niende Marekani, nikaenda Marekani tukachukua visa. Afu anasema taarifa ya habari manga. Ongea.
Acha bwana utani bwana. Mimi niongee nini hapo? Mimi nakwambia nimekuja kwa ajili lengo moja tu lakini hutaki kunielewa.
Imedunda, imedunda.
Ah, kwa kweli huu mnara usuri.
Taarifa ya habari. Sasa nipige simu.
Chakuwa chizi ni?
Halo. Aya tena. Network. Halo.
Haya bwana. Endelea kuwasiliana.
Yeah. Mbagile mbagile kumilongo. Ele ele mbagile mbagile kumilongo.
Haya. Ndio nimekuja. Ulikuja nyumbani kwangu kunitafuta. Maana wewe umekuja nyumbani kwangu kudai kwamba mimi ni mchawi. Ushaniona siku moja mimi nina wanga? Na ushaniona siku moja mimi eti bibi namloga mtu? Tafadhali bibi, tena nakuomba tafadhali uniheshimu. Tena uniheshimu kweli kweli. Ushaniona siku moja mimi na wangu? Wewe ndio unayemloga mimi mume wangu. Na ndio maana mimi nyumbani kwangu haji na simuoni. Wewe hapo ndo mchawi.
Huyo ndo mchawi, anloga mume wangu. Bibi, mambo ya pwani haya eh? Sio ya bara bibi. Umetoka mguu wako sifiki sifiki mpaka biki jasho. Bibi, mimi ndo biki jasho nimefika. Na unahitaji jeuri kwenye nani mimaya yangu. Stop. Hapa ni kwangu bibi. Uko bibi. Umetoka huko bara uje umtawale mtu wa kidengeleko bibi, humuiwezi. Kama wewe mume kaja kwa mapenzi yangu, ninamuenzi, ninaweza. Umekuja na hili na sio mawili. Umesikia? La kujishtumu wewe ni mwanga na ni mwanga kweli. Sasa unalipi?
Ushaniona siku moja mimi na wangu? Nyumba gani ulionikuta kama mimi naloga? Nakuuliza wewe mpumbavu wewe, laana mbaya mashaka ya huo. Ushaniona siku moja wapi, nyumba gani ambayo nimeenda mimi kuloga?
Nikuoneshe kuangia. Nikuoneshe. Mwanangu Joani mpaka dakika ifyatu. Nani kama sio wewe? Gele.
Tena tafadhali, tena mama nakuheshimu, tena nakuheshimu vibaya mno. Iwe mwanzo na mwisho. Wewe usiniangalie kama guruguja kabanwa na mlango. Uniingie kivyovyote vile.
Unajiamini bicha?
Najiamini.
Uko safi kabisa.
Hebu niangalie nimetokea wapi. Kwa nini sijiamini?
Sidhani kwambia kwa sababu kidogo una madhara ya ule mcheketu wako umekudhuru nadhani si bure Bichala. Na ndio maana utakuta vigoko vyako kule kuja mpaka hapa. Hapa kwangu Bichala, umenielewa? Usitaki kunitawala na hali kwenye mji wangu, nitakufanya vyovyote vibaya. Ushaniharibia mwanangu Bichala, eh? Tafadhali.
Sasa nataka nikwambie kitu kimoja. Wewe huwezi ukajua wanga pasipo kuloga mimi na wewe. Umenielewa? Tunaloga wote. Wewe unajua kama tunaenda nyumba gani, unajua tunaenda nyumba gani. Na ndio maana kujua kwamba wewe mimi na wewe tunaloga. Utaniambiaje mimi mchawi wakati wewe mwenyewe huroga? Basi wewe ni mchawi pamoja na mimi.
Mwangalie, haloga vibaya mimi.
Wewe nakwambia usiniambie tena habari zako nakwambia hivi.
Wewe.
Mwangalie kwanza.
Kwangu wewe.
Kichefuchefu kinampata mjamzito. Nafikiri wewe ni kichefuchefu mwanga mkubwa.
Toka mwanga mkubwa. Usiniite mwanangu, afu wewe.
Wewe tena usinifuatilie, pumbavu.
Njoo, njoo kama mwanamke kweli. Kumbe mbele yako njoo kama sikuogopa kidogo mjinga. Yaani mwanangu upyatue, afu ndio ujinga wako, afu wewe na utatambua nakwambia siku. Unajua wewe nani wewe mjinga mkubwa wewe. Sasa unajua siku za siku pia. Nikashatibua.
Jamani, mimi kusema kweli bwana, mimi huko kijijini bwana patanishinda sasa hivi. Kwa nini tena?
Sasa tatizo nini?
Unajua mimi yani naenda shule lakini tofauti na nilivyokuwa nasoma mjini. Elimu ya huko yani inataka moyo kweli kweli.
Tatizo lako wewe unakata tamaa mapema mno. Kwani tatizo nini?
Kwenda mjini.
Ngoja nikwambie kitu kimoja. Kule mjini, yani mashule ya kule unasoma kama mfalme.
Mfalme?
Kwa sababu asubuhi umepata uji, mapumziko break pale, unapata chai na kuondoka vile unaenda nyumbani mpaka napanda gari.
Nikenenepa.
Sasa kule unaangalia njia za huko, ataleta gari huko.
Kweli?
Vipi wewe?
Lakini ndio hivyo bwana, mimi kusoma yataka moyo.
Mjini magorofa.
Sasa mimi nashangaa kama huyu jamaa hapa mkubwa mzima sasa hivi anaota ndevu, anaishia kijijini anakomaa huku huku.
Na mimi nitaenda mjini.
Ila mimi mwenyewe.
Ah, wewe ukienda mjini mbona fresh?
Magorofa ukiangalia unalipa hela.
Ah, ulipe hela wapi bwana? Kule si mjini, kule huwezi kulipa hela.
Magorofa makubwa makubwa.
Eh.
Nitaenda mjini.
Sasa kama
Mimi mwenyewe nataka niache shule tuende wote mjini mwanangu.
Pakia gari la mkaa.
wewe
Mimi nachokipendea mjini watoto wazuri wale.
Mjini bana, mjini. Watoto wazuri.
asa ya kawaida. Asa wewe baba usikufiche, wewe unataka kwenda mjini.
Nataka yani sasa hivi watu ukisema twende tunaenda wote.
Kuwatongoza sasa.
Asa wewe ukitaka kwenda, wewe niambie. Alafu wewe tukienda kule kwa sababu mimi kule mwenyeji na nafahamika kabisa yani, nafahamika yani.
Sasa mimi napanda gari la mkaa mimi.
Wewe
Sasa wewe tulia bwana, tueleze huyu ndo anajua kila kitu mjini.
Usiniache, usiniache, usiniache man. Kama unaondoka tunaondoka wote.
Hebu tuambie bwana.
wewe yani haya mambo msijali. Yaani ukitaka wewe ukijisha kwenda mjini wewe niambie. Kwa sababu namba vipi kule mjini? Wewe ukifika kama una ndugu yako kule, wewe muulize tu bwana, kuna mtu aliimba nani kamwaga pombe yangu?
Mjini kuzuri.
Mimi ndio nilomwaga.
Ni kweli huo wimbo mjomba aliniambia bwana. Hivi uliimba wewe.
Mimi nilisikia huo wimbo kwa redio ya mwenyekiti.
Kweli.
Sasa mimi ngoja nikwambie kitu kimoja.
Mimi nilisikia.
Kwa sababu mimi mjini kule ni mwenyeji. Mimi ngoja nikwambie kuna siku moja mimi bwana nilikuwa nimeenda sehemu round about yani.
Round about.
Roundabout ndo nini?
Round about hiyo bwana hiyo kuna sehemu kuna bonge la sherehe yani hatari. Nikaenda bwana, afu kulikuwa na wasanii hivi wakubwa wakubwa wale wamejazana. Basi ile kuingia tu akina dada wote mani, mani, mani jina langu naitwa yani.
Maana unazingua mwanangu.
Sasa kuzingua.
Unazingua mani.
Amang'ana.
Washikaji, ndio katikati na mind kinyama ni. Lazima nimfuatilie huyu.
Keja na maidi.
Sasa una mind vipi na kati shemeji yako wewe?
Wewe upendo demu wangu bwana.
Zako.
Upendo demu wangu.
Hivi nyie mnaumwa nini?
Mbona mnawashangaa?
YP acha mambo yako bwana, yule mwanamke wangu nani asiyojua hapa?
Yule wa katikati anaitwa Pendo ndo demu wangu nasema. Mbona unielewi nyie?
Jamaa wana mademu.
Acha zako bwana. Acha zako bwana.
Acheni bwana nyie. Sasa wewe kisa umetoka mjini.
Mona? Mambo.
Oh.
Mona. Sasa Mona, mimi naona leo ndo siku ile muhimu rasmi kabisa kunipa ile jibu langu. Maana nishachoka kudanganywa kama mtoto kila siku ananizungusha zungusha.
Jibu gani?
Si nishakwambia nakupenda lakini niongee vipi?
Hivi Suleji, mbona kuwa hivyo? Mimi si nimekwambia sikupendi. Mbona kuwa king'ang'anizi?
Unipende?
Ndiyo sikupendi.
Unipende mimi? Sasa sikia nikwambie. Hapa tupo tu wawili tu. Iwe kwa heri, iwe kwa shari, iwe kwa mbivu, iwe kwa mbivu. Utatoa leo. Utatoa nakwambia. La sivyo ili panga ni hali yako.
Wewe na utaniwe.
Unasema?
Utaniwe. Mimi mbona nakupenda?
Unanipenda?
Wewe hujui tu. Nakupenda wewe hapa.
Sasa ulikuwa unanitania eh?
Alafu Suleji wewe mzuri.
Sawa. Sasa bila kupoteza muda. Mimi bwana leo nataka tumalizane kabisa. Unaona vichaka kama vyote hapa. Nataka leo tumalizane kila kitu.
Nina chota maji.
Kuchota sasa suluhisho. Si mara moja tumalizana, unaenda basi. Maana leo siku rasmi kabisa na hapa smart tulivu. Unajua muda huu watu hawaji huko wapi? Mtoni.
Basi bi nichote maji, alafu nipeleke nyumba kwa sababu mama atakuwa anasubiri. Alafu sasa hivi.
Hamna, soko kwa kuamini huko mapema mno. Yaani utakutoroka upeleke maji urudi. Ah, hiyo hapana. Mapema sana. Soko kwa kuamini huko.
Alafu Suleji wewe mzuri. Hapa kijijini wanawake wakiwa wanakusifia mimi najisikia vibaya.
Eti eh?
Wewe yani hapa kijijini sijaona kijana mzuri kama wewe Sule. Yaani wewe mzuri acha.
Njoo basi. Sogea basi. Una wasiwasi?
Mimi
Eh, wewe. Njoo basi. Eh?
nachota maji.
Eh, maji. Sikia nikwambie basi. Njoo basi. Ujue nini? Unanipenda unipende?
Nakupenda mimi tena nisikupende nakupenda.
Sasa sogea basi. Sasa sikia nikwambie. Ujue nini? Mimi nitaka tumalizane hapa hapa, unaona? Vichaka kama vyote hapa. Si unajua eh? Alafu mishale watu hawaji kisimani na hivi mtoni hawaji, kwa hiyo nitaka tumalizane hapa.
Subiri basi tufanye kitu kimoja.
Eh.
Mimi nipeleke maji sababu mama atakuwa anasubiri. Alafu narudi sasa hivi. Yaani sasa hivi narudi.
Hapana.
Mbona unipendi eh? Ungekuwa unanipenda ungeruhusu nipeleke maji afu narudi.
Hamna bwana kupenda. Ah, sasa weke maji rafiki yangu, si tutachelewa kurudi. Ah, basi haina shida. Peleka ila mara hii mara moja tu.
Mama. Sasa hivi dakika, yaani nakimbia mimi wewe unijuaje?
Unaona jua hili linavyochoma? Nakusubiri hapa hapa, unaona vichaka nini?
Yaani wewe siondoke.
Eh, fasta. Njoo basi nikuishi.
Nitamwambia mama leo kule kuna ndoo nyingine nimeacha.
Eh, sawa. Fasta, unaona vichaka kama vyote nini?
Wewe chagua kizuri kizuri.
Mwelewesha.
Basi bye.
Haya, nenda haraka.
Ah, narudi.
Haya. Fanya fasta.
Haya. Narudi.
Eh, haraka haraka.
Hivi wewe Renashi wewe. Kila siku nakwambia utulie hapa nyumbani lakini hunielewi. Au ndio tabia uliofundishwa huko mjini? Naongea na wewe ng'ombe.
Mamdogo, mimi mbona nimetulia. Nikitoka zangu shule narudi nyumbani nakaa najisomea.
Kaa kimya. Mpaka umemwambukiza mwanangu tabia mbovu ya kuvaa vinguo vifupi kama makahaba wa mjini. Eh? Sasa hivi nitauficha wapi hata uso wangu hapa kijijini?
Mamdogo, namfundishaje sasa huyu wakati ana akili zake taslim?
We, tatizo unaongea ongea sana we mtoto. Na wakati tabia yako ni mbaya. Kwani nani hajui kama unatembea hadi na walimu shuleni?
Mamdogo, mimi tena.
Hadi umemwambukiza ujinga hapa kijijini huyu sasa haeleweki ashikiki.
Ujinga tena mama.
Ndiyo, mjinga, kaa kimya. Angalia sasa hivi ulivyo na tabia mbaya hapa kijijini hadi naogopa. Haya. Kachukua ndoo, nenda mtoni kalete maji haraka. Mpuzi wewe. Ona vimguu. Na wewe. Sasa hivi naingia ndani, nachukua simu nampigia mamako, nimechoka na tabia zako za hapa kijijini.
Mamdogo, usifanye hivyo mamdogo.
Toka.
Mamdogo. Mamdogo.
Leo umejitahidi kuwahi muda kweli kweli. Yaani vile tulivyokubaliana ndio umetia timu muda ule ule. Lakini mazingira napo tofauti. Tuanze tu hivi kwanza.
Ndio wapi?
Nyumbani.
Achana na mimi. Yale yote tuliyokubaliana nimeahirisha. Wewe vipi?
Sasa umeelisha vipi? Kwani umeelisha?
Nimegundua kuwa unataka kunifanyia kama Sureji alivyomfanyia Collector.
Kwani kamfanyaje?
Sureji sikampa Collector mimi. Na isitoshe pia Collector hata kumwona hajakaribia.
Sasa ngoja nikwambie kitu moja. Mimi siwezi nikakupa ujauzito. Na inavyoonekana kabisa kuwa Sureji na Koleta walikuwa wanafanya swali kila siku na ndio maana akampa ujauzito. Lakini vile vile tambua kwa usiku mmoja hauozeshi nyama.
Maana nimekwambia nimehairisha, sitaki na sitaki. Na ukome kuendelea kunifuata.
Pendo, mbona nifanyia hivyo Pendo? Oh, Pendo. Subiri kwanza basi Pendo. Pendo. Oya Pendo.
Ulivyo. Tumetoka kwa bibi, yani nimechoka.
Ndio umetoka kwa bibi mwae kurudi namna hiyo jamani kweli? Wanasemaje kwa bibi?
Kwa bibi hajambo.
Na babu naye?
Wote hajambo, ila babu anaumwaumwa.
Sasa bibi hajakwambia uniletee kuku.
Sasa mimi mizigo yote hiyo ningeibeba.
Coretha, kuna habari nazisikia hapa kijijini.
Habari? Habari gani tena?
Yaani hizi habari zimeenea kijiji chote hiki.
Sijajua habari gani.
Coretha, hiyo mimba ni ya nani?
Mimba? Mimi sina mimba.
Coretha, lisemalo lipo na kama alipo laja.
Mimi sina mimba. Kwani unielewi?
Hiyo mimba ya nani Coretha?
Sasa nakwambia mimi sina mimba. Kama kuna mtu alikwambia kwa Coretha ana mimba, labda amemfananisha, sio Coretha mimi.
Yaani kila siku mawazo ya kuishi.
Nipishe bwana wewe.
Asa naenda wapi? Wewe Coretha. Wewe, sinaongea naye jamani.
Ah, Biki Jasho.
Oho.
Za siku.
Safi tu bangwe.
Sawa.
Maraba.
Nakuona.
Baba. Naona mambo sio mabaya bangu maana umenawili nawili baba si mchezo.
Kawaida.
Baba unaelekea?
Nilikuwa naelekea kwa rafiki yangu Seleji hapa.
Suleji. Suleji huyu mchafuzi wa kijijini hapa.
Mchafuzi.
Baba nilikuwa naongea tu bangu. Unajua ni mtu uzima baba. Baba unaweza kaenda baba.
Na kingine nikupe pole.
Pole.
Kwa mwanao.
Sikuelewi.
Nimesikia mwanao amefanyia kitu kibaya hapo, amerogwa.
Mwanangu kafanywa kitu kibaya kalogwa. We kijana we. Kijana tafadhali. Yaani nimeongea na wewe kwa furaha. Sikutarajia kabisa kunivuruga akili yangu kwa dakika hii. Wewe. Hey. Aha.
Kwani?
We. Yaani wewe kijana. Hiyo mijogombolo yako hiyo umeitoa huko, umeshindwa kutunza biskuti zako chini. Kufuatilia mambo ya Bikijasho na mwanae Johani. Kijana tafadhali.
Lakini Bikijasho, mimi nilikuwa nakupa pole tu. Tatizo langu liko wapi?
Nisikilize kwa makini wewe kijana. Tafadhali, tafadhali, tafadhali. Ukija hapa kijijini, fuata mambo yako. Sio kuja kufuata mambo ya Johani na mama yake. Tafadhali kijana. Unaweza kwenda.
Basi aishi.
Msamaha ukaombe shamba kwa baba yako kule. Wewe kijana tafadhali. Toka pita hapa.
Samahani Bikijasho, ndio kama nitakuwa hivyo. Naomba
Mshenzi wa ngozi we. Mshenzi wa tabia we. Mwangalie. Na majenye sichoki kabisa tena.
Joan. Mambo.
Kenda nayo njia, nenda nayo hiyo hiyo hiyo. Niende na kupeleka hadi kule mjini magorofani.
Umeona? Joan, vipi tena?
Chapati bado, mandazi ndo naeka mila, mandazi tayari.
Walichomfanyia yule mtoto huyu. Tuweze kuongea naye.
Haya. Mbona mnaenda? Msubiri chapati. Subiriani, gari langu limepata pancha. Ila kinyume nyume linarudi. Niwapeleke. Hapo we ukienda ukikutana na wifi amekojoa kwenye godoro, mwambie alianike nje.
Ehe, lishakuchoya tayari. Kazi kiguna njia, tutakusanya watu uyasambaze.
Mie tena njimuze maisha yetu yanihusu nini?
Hivi wewe usipojiuliza leo utajiuliza lini? Utu uzima ndo huo, lakini hata hutaki kujiuliza. Kazi umbea tu kila siku hapa kijijini.
Sawa. Sikiza nikwambie, mimi hapa leo na habari mpya na bado ya moto moto upo.
Eti habari mpya alafu wewe moto moto. Unataka kunisema kwa maswala yako kimbia mbea haya? Unataka nisutwe mimi? Hebu pisha hapo mimi nipite.
Sikiza nikwambie. Hivi una habari kaka Coretha anakutafuta?
Ananitafuta.
Kaka yake Coretha ana mpango kuja kutoa hiyo shingo. Wewe na rafiki yako Mali, mnajifanya watongozaji maarufu sana eh?
Eti ananitafuta nitoe shingo kisa.
Si umempachika mimba mdogo wake Coretha?
Wewe umemsikia nani habari hizo?
Tambua kwamba dunia haina siri.
Haina shida. Hizi habari umeniambia hapa. Sasa ole wako nimsikie mtu mwingine hapa kijijini. Unaliona nilipanga? Haki ya nani na kutoa shingo nikisikia hizi habari unasema.
Tambua kwamba dunia haina siri. Kama ukisikia utasikia watu wengine.
Mjomba. Mimi bwana mimi ile kazi nimesijamaliza bwana, nimechoka.
Ushaanza. Hiyo tabia yako unayojiendekeza hiyo.
Sasa nimeanza mjomba, unajua ile mimi sijawahi kulima kabisa kwa sababu kule mjini kule hakuna madude kutumia majembe haya. Sijawahi kabisa, afu wewe utaenda kesho tu tusaidiane.
Kuna kitu kama hicho. Alafu ujue hapa kijijini bila kulima huwezi ukaishi. Hasa jiendekeze, utarudi mjini kwa mamako ujue. Si wewe tunakomaa na mjomba wako mkubwa hapa. Wewe haya.
Basi mjomba, mimi tunaomba tu kesho tukasaidiane tu wawili. Peke yangu mimi bwana inakuwa siwezi, sijazoea.
Haya poa, tutaenda.
Da, afu sasa mjomba nimekumbuka. Jana bwana nimeenda bwana kule bondeni kule. Nikakutana na Pendo. Basi nikaongea naye katiki bwana kajibu.
Eh? We.
Kajibu. Yaani hapa nimepanga hapa mida fulani nijiandae naenda kuonana naye, naoga vizuri naenda kuonana naye.
Kwa mnakutaniaje?
Sasa mjomba, sehemu unataka kujua mjomba wewe, nataka kukwambia kwa sababu ukijua unaweza ukaja kunisumbua.
Ah, mani. Hadi mimi nikwharibia jamani.
Mjomba.
Eh? Karibu.
Nisikilize wewe boya, mshenzi wa tabia wewe. Mnajishangaa nini? Naongea na wewe boya uliyekatisha ndoto za mdogo wangu Coretha.
Sikia wewe. Mimi sio boya. Sijawahi kuwa boya na sitakuwa boya daima. Ongea kilichokuleta hapa.
Aha, unajifanya hujui sio? Mimi naongea na wewe unanijibu maneno ya kashfa sio? Wewe umempatia mdogo wangu Coretha mimba, umemkatisha masomo. Bado unaona haitoshi, naongea na wewe unanijibu jibu tu sio?
Labda brother nikwambie, kwani kuna nini tatizo?
Wewe usipende kuingilia ugomvi usio kuhusu. Usafirie tiketi ambayo sio ya kwako. Na siku zote usipande kwenye basi ambao sio safari yako. Utajikuta unashushwa kwenye kituo usichokijua au unakijua sipo ulipokuwa unaenda. Mimi naongea na huyu boya mshenzi ambaye amekatisha ndoto za mdogo wangu, amempatia mimba mdogo wangu Coretha na amesababisha haendelee na masomo. Wewe kwa sababu umempa mdogo wangu mimba, umemkatisha masomo, nimekuja na mambo mawili, chagua moja. Moja, ulete ng'ombe kama fidia au nikupatie na wewe mimba. Ndicho nachokitaka.
Yaani brother, mimi nashindwa kukuelewa. Ngoja tu nikwambie kitu kimoja. Kwa sababu naona umekuja unaongeongea afu kwa hasira afu kwa ukali na kuona hata mimi mwenyewe nakuwa sijakuelewa. Ngoja nikuulize kitu kimoja. Wewe unaongea na kuzungumza eti mdogo wako kapewa mimba. Na sisi hatuna shida na yule mdogo wako, mtoto mdogo yule. Tunataka watu wazima wanaojielewa. Labda tu nikuulize kitu kimoja. Hiyo mimba ulipewa wewe ama kapewa ndugu yako?
Ndo hapa. Ngoma imehusu anavalia kibwaya.
Unanijibu mimi hivyo? Unanijibu mimi hivyo? Unajibu mimi hivyo? Kakimbia sio? Amekimbia. Wewe. Kwa nini unanijibu mimi ujinga?
Nisamehe tu mimi.
Kwa hiyo wewe na mjomba wako wote mlikuwa kitu kimoja, sio?
Mimi hapa
Sikiliza, usiingilie ugomvi usio kuhusu. Utakuja kuumia. Kama mnajidai sijui kaka yenu sijui nani mwenyekiti, mwambie huyu aliyekimbia nikimshika kichwa, miguu, vyote vya kwangu. Shenzi wewe.
mimi sijakuogopa. Fikiri mimi nimekuachia tu. Kwa vile sina makosa, sijaingilia kesi yako. Mimi nakuogopa. Sasa kaondoka niacha mimi napigwa.
Afadhali nimekukuta hapa. Sasa nakwambia, kamweleze mama yako zile tabia zake za kutoka huko nyumbani kwenu kuja kumuita mamangu mchawi nyumbani kwetu aziache. La sivyo utamfanyia kitu kibaya.
Kwa hiyo umetoka kokote kuja hapa kunieleza kwamba mamangu kafanyaje, mamangu kafanyaje? Ugomvi wako wewe na mamangu unanihusu nini? Ha?
Kwa hiyo hili swala nalokueleza naona la kipumbavu. Aha. Nimegundua wewe na mamako ni kitu kimoja. Sasa nakueleza kitu kimoja. Wewe na mamako wote nitawakusanya pamoja, nitawafinyanga finyanga. Mtaona kitu ambacho nitawafanyia.
Ah, wapi wewe? Wewe kama muuza sanda tu, msiba kwako sherehe. Mimi nashangaa watu mpewa sura nzuri, watu weupe lakini washirikina. Kwenda huko.
Naita nani washirikina?
Ndio, kwani uongo?
Namuita nani washirikina? Nani muuza sanda?
Ndio.
Nakuuliza unachona
Ili kuwa mwanafamilia bora wa Global TV, usisahau kusubscribe, like, kushare na kucomment. Baada ya kusubscribe, bonyeza alama ya kengele ili kupata taarifa kwa kila video inayopanda Global TV Online.
Usalama wa maisha ya binadamu ni jukumu letu sote kuzingatia, hasa tunapokuwa kwenye maeneo yetu ya kazi. Jafar G Hardware and Machinery Company Limited tuna bidhaa tofauti tofauti kama vile Tection helmets, face shield, worksuit, raincoat, roadworks, self boots na gum boots, gloves mbalimbali, fire extinguishers, winter jackets, mask na nyingine nyingi. Unatupataje? Tupigie.
Sasa hivi kwa 0753600099 au 0787522672 au wasiliana nasi kwa barua pepe yani info@jhmsavage.co.tz.
Nafanya kazi migodini kupitia Jafari G, niko salama.
Mimi ni Traffic Marshal. Najihisi salama zaidi nikiwa na bidhaa toka Jafari G.
Karibu Jafar G.
Ambaye amekosa nafasi lakini amekidhi vigezo na akawa hana uhakika wa kujithibitishia nafasi yake ya ndani ya nchi, milango ya udahili vyuo vikuu vya nje ipo kuanzia mwezi wa 7, mwezi wa 8 wanafunzi wameanza kuingia, mwezi wa 9 wote huu wanafunzi wataendelea kuingia, mwezi wa 10 wanafunzi wataendelea kuingia vyuo vikuu, mwezi wa 11 kwa nchi kama China, Ukraine, Urusi na baadhi ya nchi zingine wanafunzi wataendelea kuingia kwa kozi za afya, kwa kozi za engineer, kozi za biashara na kozi za arts za aina zote. Tutawasaidia kuanzia aina gani ya chuo kwa gharama affordable. Tutafanya prosesi zako za visa, tutahakikisha tunakuondoa kwa wakati, tutakupokea nje, tutakurejista chuoni na tuta make sure tunakumonitor.
Global Education Link, the agency of overseas education.